Dkt. Chandika amelazimika kutoa onyo hilo jijini Dodoma baada ya kuongezeka kwa simu zinazoomba kutolewa figo zao ili kuziuza kwa wahitaji na kulipwa fedha kutokana na ugumu wa maisha, ambapo amesema hospitali ya Benjamin Mkapa inasimamia sheria za nchi zinavyoelekeza kwa kutoruhusu biashara ya viungo vya binadamu.
Lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza akauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo. Wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati iliyosema huwa ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo. Tukibaini kwamba kuna biashara imefanyika, mara moja tunasitisha. Sheria haziruhusu kufanya biashara ya viungo.
Kwa wale wanaotoa figo zao na kuwapatia wagonjwa ambapo hubakia na figo moja, Dr. Chandika amewatoa wasiwasi, kwani kabla ya kuitoa na kupandikiza kwa mgonjwa wanafanya uchunguzi wa kina na kujiridhisha kwanza ili mtoa figo asipatwe na madhara ya kiafya.
Hautatolewa tu figo bila kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo hata unaenda kutolewa figo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako kwa upendo, lazima wataalamu watakuchunguza na kujiridhisha kwamba figo moja unayebakia nayo itakuwezesha kuishi hata miaka 100. Kwa hiyo hauji tu hapa na kuchukuliwa figo na kupandikizwa mwingine. Na sisi hapo tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha.
Mmoja wa kijana ambaye aliongea na EATV kwa masharti ya kutotaja jina lake wala sura yake kuonekana, alisema kutokana na ugumu wa maisha alionao anatamani kuuza figo yake moja ili apate mtaji wa biashara ya duka la vyakula, na kusema atawatafuta wataalamu wa afya ili wamsaidie. Tulipata nafasi ya kuongea na mgonjwa aliyepatiwa matibabu ya figo yake kushindwa kufanya kazi vizuri kuanzia mwaka 2017, ambapo alifanikiwa kupandikizwa figo mwaka 2019 iliyotolewa na mwanaye, na sasa anaendelea na shughuli zake kama zamani, japo amesema gharama ni kubwa kama unajilipia binafsi.
Tulikuwa karibu watu 17, lakini wakati tunapimwa, wale madona wanapimwa, wako madona waligundulika kwamba wao tangu wazaliwa wana figo moja tu. Kama huyo wa kwangu mimi aliyegundulika alikuwa na figo moja kubwa, moja ndogo. Kwa hiyo unaweza kumkatalia mtu figo, kumbe huna hata hiyo figo yenyewe. Kwa hiyo ni vizuri pia Watanzania tukajitolea katika hali hiyo, tukasaini mikataba ambayo itawasaidia watu wengine pale ambapo wewe utakuwa maisha yako yanaondoka, lakini figo zako ziko salama. Basi ni vizuri zile figo zikatolewa apewe mtu mwingine, tufikie kwenye hali hiyo. Lakini kwa biashara ya figo sio nzuri.
Hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa kuanzia mwaka 2018 hadi 2023 imefanikiwa kupandikiza figo kwa wagonjwa 33 na wote wanaendelea vizuri. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.